Asifiwe. Basi naomba mtu mmoja nifungulie kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza. Isaya 58:1 anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno ambalo Bwana amenipa kama utangulizi, maana Bwana ametuagiza ya kwamba tusinyamaze, tupige kelele na wala tusinyamaze tena, tupige kelele na tupaze sauti kama tarumbeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarumbeta zinapolia, ziko sauti zinasikika, na ni sauti ambazo zinaposikika kwenye masikio ya kila mmoja anatamani sana kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema, piga kelele usinyamaze, usiache kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele usinyamaze. Upige kelele ukiwa unafanya, maana katika dunia hii kuna kelele nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ziko kelele nyingi katika dunia hii. Hata mbwa wakibweka zile ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Hata ng'ombe wakilia zile ni kelele. Lakini Bwana ananiagiza jioni ya leo kupiga kelele za kuwahubiria watu makosa yao, kupiga kelele za kuiambia nyumba ya Yakobo dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema ya kwamba mahali kokote nitakapowatuma msipepese macho yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kupepesa macho ni kufanyeje? Unapotizama huku na huku ukamtazama mtu mmoja, unaweza ukapata uoga wa kunena kile ambacho Bwana amekuambia. Lakini Bwana alituamuru ya kwamba tusipepese macho, chochote atakachokisema tukinene kama alivyokisema, bila kupunguza wala kuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kitabu cha Yeremia 1:17 anazungumza nini? Bwana anamwambia Yeremia katika kile kitabu cha Yeremia 1:17, anamwambia Yeremia, basi jifunge viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe. Jifunge viuno vyako ukawaambia hawa watu yale yote nitakayokuambia, na wala usifadhaike juu yao, maana utakapofadhaika nitakufadhaisha mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenituma jioni ya leo nijifunge kiuno changu nikwambie yale yote ambayo amenituma kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa sababu namtii Mungu kuliko mwanadamu, sitazuia hata neno moja ambalo Bwana amenituma kuzungumza na wewe jioni ya leo, maana nafahamu Bwana anapoliachilia neno, yuko mtu anatamani apone. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya unayoyasikia leo ni adimu sana katika nyakati hizi, mtumishi wa Mungu. Ni adimu sana katika nyakati hizi za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wengi wangependa kusikia maneno malaini malaini sana. Wangependa kusikia maneno mepesi sana. Wangependa kusikia maneno ya kutiwa moyo sana. Wangependa kusikia maneno ya kufarijiwa sana. Wangependa kusikia maneno ya kuambiwa pokea baraka zako, pokea majumba yako, pokea magari yako. Lakini sikiliza, hauwezi ukapokea majumba na magari ikiwa bado uko dhambini. Haiwezekani nikakuhubiria injili ya kupokea magari, injili ya kupokea majumba, ikiwa bado haujaanguka mbele za Bwana kutubu, ikiwa bado wewe ni mkosa, ikiwa bado hujatengeneza mambo ya nyumba yako. Hata kama ukipokea hiyo baraka, itakuwa sio baraka itokayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Liko wimbi limezuka kwa Wakristo wa siku za leo. Wanapenda sana injili za baraka, wanapenda sana injili za mafanikio. Ingekuwa leo tunahubiri hapa, pokea majumba, pokea magari, pokea watoto, ungeshangaa uwanja wote huu umejaa na wala usingeweza kutosha. Lakini kwa sababu tunahubiri injili za kutubu na kuacha dhambi, ni wachache sana wanaotamani kusikia injili kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema unaongea kitu gani? Hebu angalia Isaya 30. Naomba mtu mmoja anifungulie kitabu cha Isaya 30 mstari wa 9 na wa 10. Uangalie kitu hiki ambacho nakuambia, kwa sababu ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho, na watu wengi watatamani sana kusikia habari za kubarikiwa kuliko matengenezo. Isaya 30 mstari wa 9 anasema hivi: kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa ni watu wanaotaka kuambiwa maneno laini. Wanawaambia manabii wasione habari za mambo ya haki. Injili ya kweli siku za leo ina vita sana. Injili ya kweli nyakati za leo ina upinzani mkubwa sana. Lakini injili za pokea, pokea baraka zako, pokea majumba zako, naiona kesho yako ni kesho ya baraka, naiona kesho yako ni kesho ya mafanikio. Mafanikio yapi ikiwa bado haujatengeneza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, siwezi kukufariji, maana Bwana alisema nisipepese macho, siwezi nikakufariji. Ikiwa unatamani kubarikiwa, ni lazima ukae vizuri na Bwana, ni lazima uwe mtakatifu, ni lazima utengeneze mambo ya nyumba yako. Haiwezekani useme unabarikiwa, ni mtakatifu wa Bwana, unapokea baraka ikiwa bado ni mchawi, ikiwa bado ni mzinzi, unahudhuria katika ibada na uzinzi wako, unahudhuria katika kwaya na uasherati wako, unahudhuria madhabahuni pa Bwana kuhubiri wakati bado ni mzinzi, ni muasherati, ni muabudu sanamu, iko miungu umeikumbatia, uko uchawi umeuacha nyumbani kwako, alafu unakuja unatuhubiria. Unatuhubiria Mungu wa aina gani huyo? Unatuambia tupokee baraka zipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wengi nyakati za leo wamekuwa hawana tofauti na waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukafikiri kwamba nawatukana, lakini sio hivyo. Wengi wamekuwa ni kama waganga wa kienyeji. Maana mganga wa kienyeji yeye mwenyewe ana shida, lakini bado anataka akuague. Yeye yuko porini kwenye kijumba kinachoanguka, alafu anataka akutabiria upate utajiri, ujenge nyumba nzuri, ununue gari zuri. Kwa nini asinunue yeye hilo gari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa yeye ana uwezo wa kutoa baraka, basi angezichukua baraka akaenda kustarehe huko, asipate shida huko porini basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu mlio katika kitongoji hiki cha Chebitoke, Bwana amenituma jioni ya leo kusema nanyi ya kwamba hubirini injili ya kweli, maana nyakati zimekwisha.
Amina.
Bwana yu karibu kurudi. Ikiwa wewe ni mchungaji, ikiwa wewe ni muonaji, ikiwa wewe ni nabii, ikiwa wewe ni mtu yeyote, mwinjilisti yeyote ambaye Bwana amekuita kulinena neno lake, hubiria watu injili ya kweli.
Amen.
Bwana yu karibu kurudi, siku si nyingi anarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nyakati za uamsho. Bwana anataka kulitengeneza kanisa. Bwana anataka kujitengenezea watu wanaoenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amechoshwa na injili ambazo zinamliza kila itwapo leo. Amechoshwa na injili ambazo zinamrudisha Bwana msalabani kila itwapo leo. Bwana anatoa machozi kila anapotazama. Kila anapotazama. Maana anasema hivi, mbona nilikupanda ukiwa mzabibu mwema? Imekuwaje basi ukageuka? Imekuwaje ukageuka? Imekuwaje wewe mchungaji ambaye Bwana amekuita ili useme kweli umegeuka? Umeacha kuihubiri ile kweli, unahubiri mafanikio, unayatunisha matumbo yako mbele za Bwana, unataka sadaka. Sikia, hiyo siku hayo matumbo yatatobolewa. Hayo matumbo yatatobolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali ukaikataa sadaka ya mtu kuliko kukumbatia sadaka ya mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sadaka yake unaipokea, lakini huyu mtu ana matumaini ya kwenda mbinguni. Baada ya kuitumia hiyo sadaka yake, roho ya huyu mtu inaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo watumishi wa Mungu wanaohubiri kweli wameonekana ni washamba. Wameonekana wamekosa kazi ya kufanya. Sikia, ni afadhali nionekane mshamba, ni afadhali nionekane sina kazi ya kufanya, ni afadhali wanadamu wasinielewe, ni afadhali dunia inichukie, lakini nafahamu baba yangu aliyeniita ananitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mwanadamu utanipa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu. Unajua fedha zinapita, dhahabu zinapita, almasi inapita, lulu inapita, majumba mazuri yanapita, viatu vizuri vinapita, magauni mazuri yanapita, suti nzuri inapita, lakini sikiliza, neno la Bwana ladumu milele. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Na wala agano lake huwa halitanguliwi hata siku moja. Akisema ndio ni ndio, hapana ni hapana. Mwanadamu hata kama angekupenda asingekupa kitu. Kama kuna mwanadamu ananipenda sana, basi angeweza kunipa pumzi, ningemuona huyo ni wa maana. Lakini fedha tu ambazo zinapita. Kwa nini ikiwa kuna mtu unampenda na akapoteza uhai, akaiaga dunia, unalia sana, unaomboleza, kwa nini hajawahi kutokea mtu wa kuweza kumrudishia pumzi? Kama fedha ni ya thamani kuliko uhai, kwa nini hiyo fedha isingenunua uhai? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu mlioitwa katika nyakati hizi mkapata neema, ihubirini sana kweli. Bwana Yesu asifiwe. Basi niende moja kwa moja kwenye somo langu ambalo Bwana amenipa jioni ya leo. Linatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Naomba wewe ambaye umepata neema ya kuwako katika viwanja hivi jioni ya leo, tega sikio lako unisikilize kwa makini sana, maana liko jambo ambalo Bwana anatamani akazungumze na wewe majira haya. Hasa wewe mwanamke ambaye umepata neema ya kuwako mahali hapa, tega sikio lako vizuri, tega sikio lako vizuri. Bwana ana ajenda na wewe jioni ya leo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Tarudia tena, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amelituma neno lake jioni ya leo, neno ambalo nafahamu katika masikio ya wengi, si kwamba ni mara ya kwanza kulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunasikia, lakini kwa sababu shetani hataki tubadilike, kwa sababu shetani hataki tufike mbinguni, tunaposikia tunaruka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mistari ambayo huwa inarukwa, alafu inarukiwa ile ya mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana amenituma kuzungumza na mwanamke mmoja aliye katika kitongoji cha Chebitoke. Bwana amenituma kuzungumza na binti mmoja ambaye yupo katika kusanyiko hili. Amenituma kuzungumza na mwanamke mmoja ambaye yuko mahali hapa, ya kwamba wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, na wala si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala kwa lulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apendezwi na mwanamke yeyote anayesuka nywele. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likawa halijapenya kwenye masikio ya watu wengi. Nasema hivi, Bwana anasema apendezwi na mwanamke awaye yeyote anayesuka nywele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi nywele hizo umezisuka kwa nyuzi, haijalishi umezisuka kwa rasta, haijalishi umeisokota nywele yenyewe, haijalishi umeisuka kwa kitu gani. Bwana anasema hivi, si kwa kusuka nywele. Bwana Yesu asifiwe. Hajabainisha aina za nywele. Anasema si kwa kusuka nywele. Lakini watu wengi wa siku za leo, watu wengi wa nyakati za leo, maneno haya wamekuwa wakiyasikia lakini hawayatilii maanani katikati ya masikio yao. Leo Bwana amenituma kuzungumza na wewe mwanamke. Haijalishi umeokoka ama hujaokoka, haijalishi uko mahali hapa ama uko mbali. Nafahamu wanaonisikiliza wakiwa mbali ni wengi kuliko walioko mahali hapa. Wako wengi wamekusanyika huko wananisikiliza. Haijalishi umekaa nyumbani kwako, haijalishi umekaa kwenye ua wako, haijalishi uko sehemu gani, uko sokoni, haijalishi unachota maji, unafanya kitu gani. Bwana amenituma jioni ya leo nikwambie, wewe mwanamke unayesuka nywele, hautaupenya ule mji mtakatifu. Hakuna mwanamke atakayeuona mji mtakatifu ikiwa anajipamba kwa kusuka nywele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana, sio mimi. Sikiliza nikwambie kitu mpendwa, hata mimi unayeniona hapa.
Nilikuwa ni msukaji mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ni msukaji mzuri sana wa nywele ya gharama yote ile ninayoitaka ningesuka, na wala si kabindi hii. Ningechukua gharama ya kupanda gari mpaka Katoro nikaenda kusuka, nikaenda mpaka Mwanza nikasuka, nitakaa saluni hata masaa 3 hata masaa 4, nitatoa hata shilingi 50,000 niisuke nywele zangu. Lakini wanaume alipokutana na mimi akaniambia, kama unataka kuupenya ule mji mtakatifu, sharti uache kusuka nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mama mchungaji, haijalishi ni mama askofu, haijalishi ni mhubiri wa injili, haijalishi ni mwimbaji wa nyimbo sijui za aina gani, haijalishi unanena kwa lugha mpaka mapepo yanakimbia, haijalishi unaomba mpaka ardhi inapasuka, haijalishi una imani ya kuhamisha milima, ikiwa unasuka nywele zako hautaupenya mji mtakatifu Yerusalemu. Neno hili ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamefikiri hizi injili ni injili za kipagani. Sikiliza, hata mimi moyo wangu ulikuwa mgumu hivyo hivyo kama wewe, na nilikuwa siamini hivyo hivyo, lakini sikiliza, neno la Bwana linathibitika kwa vinywa vya watu wawili watatu. Mtumishi wa Mungu Margaret alichukuliwa katika roho, akapelekwa kuzimu, akapelekwa na mbinguni, akaambiwa hivi, sikiliza mwanangu Margaret, ikiwa kuna mtu amesikiliza ushuhuda huu atanisadiki. Akaambiwa mwanamke yeyote yule anayesuka nywele zake hawezi kuupenya mji mtakatifu. Haijalishi ulitumika kwa miaka mingapi. Usiniambie ya kwamba nimeokoka tangu 1972. Sikiliza, hata kama ingekuwa umeokoka Yesu alipozaliwa tu, ikiwa hutaki kutengeneza na kuacha kusuka nywele zako, mji mtakatifu hautaupenya mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wingi wa miaka uliokaa kanisani haitakusaidia kitu. Wingi wa miaka uliohubiri haitakusaidia chochote. Wingi wa miaka ambao umekaa katika timu ya waombaji haitakuokoa. Wingi wa miaka ambayo umekuwa mama mchungaji haitakusaidia. Kitakachokusaidia jioni ya leo ni kusikia neno la Mungu na kubadilika na kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana anazungumza na mimi akaniambia hivi, nafahamu ya kwamba wanadamu wana mioyo migumu. Nafahamu ya kwamba wanadamu hawatakuamini. Hata kama ukiwaambia ulikuwa unasuka wataaminije ya kwamba ulikuwa unasuka? Lakini tazama, nilikuwa nasuka, nilikuwa napaka wanja, nilikuwa napaka lipstiki, vipodozi vya kila aina nilikuwa natumia. Lakini leo Bwana anasema na wewe mwanamke, hakuna mwanamke atakayeupenya mji mtakatifu ikiwa anatumia vipodozi na mapambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia beba picha, onesha watu, maana hawatakuamini. Wanadamu wana shingo ngumu, hawataamini. Nakwambia nilikuwa nasuka mitindo ya kila aina, nilikuwa nasuka. Nilikuwa natumia gharama kusuka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halitanguki. Halitanguki neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alifahamu. Kwa sababu mwanadamu ukimwambia tu hivi atasema huenda kwa sababu amefunga kitambaa huko ndani amesuka nywele, tutajuaje? Sikiliza, baada ya Bwana kusema na mimi, sikushauriana na mume wangu, sikushauriana na mchungaji wangu, sikushauriana na jirani yangu. Kama ni nywele nilikuwa nazo nzuri sana, nilikuwa na nywele ndefu sana, nywele za kuvutia, lakini nilichukua hatua peke yangu, nikaenda mpaka saluni. Aliyekuwa ananyoa akaniambia, dada, umeamua kuja kunyoa? Nikamwambia ndio, maana namtaka Yesu. Katia hizo nywele chini hazina thamani kuliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilinyoa. Waliokuwa wananifahamu wengine ambao hawajaokoka walitamani hata kulia niliponyoa zile nywele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sikuona gharama. Sikuona gharama. Maana kuna siku inakuja, kuna nyakati zinakuja mpendwa, sikiliza. Hizo nywele utatamani zingeondoka katika kichwa chako, maana nywele hizo zitakuchoma. Nywele hizo zitageuka kuwa mafuta ya kukuchoma wewe. Bwana Yesu asifiwe. Zitageuka kuwa mafuta. Watu waliopata neema ya kwenda kuoneshwa kuzimu wanasema Watu wale walioko kuzimu ni weusi, ni weusi ti. Hata suti ya mchungaji sio nyeusi, hata spika ile sio nyeusi, ni weusi sana. Hata kama duniani walikuwa ni weupe, lakini wako kuzimu wanalia, wako kuzimu wanaomboleza, wamekuwa weusi zaidi ya mkaa. Nywele zitakusaidia kitu gani? Nywele zitakusaidia kitu gani mpendwa? Kumbuka, majuto yale ni ya milele na milele. Hukumu ile ni ya milele na milele. Hakuna mapumziko. Vilio vya kule ni vya usiku na mchana, kiangazi na masika. Kuzimu wanaomboleza, wanalia, hakuna kupumzika, hakuna mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itakufaidia nini kubaki na nywele zako ukaenda kuzimu? Mwanamke unayenisikiliza, natoa wito kwako leo. Nakwambia hata mimi nilizipenda nywele zangu mno. Nilizigharamikia kwa gharama yoyote ile. Nilinunua mafuta ya thamani sana kuweza kuzitunza nywele hizi. Nilikuwa radhi hata nikose hela ya kula, lakini ya kusuka nisikose. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akaniambia, mwanangu, ikiwa unautaka mji mtakatifu, sharti unyoe nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema labda nisuke tu, hata nisuke bila rasta. Nikang'ang'ana labda niwe tu nasuka hata twende kilioni, ili mradi tu nibaki na nywele zangu. Nikaendelea kung'ang'ana kubaki nazo, lakini bado Bwana akafuatilia, akasema hivi, haijalishi umeacha rasta, umeacha nyuzi, umeacha weaving, lakini hata kama unasuka nywele ya mkono, kuzimu ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mtumwa tu mpendwa, na mimi ni mtumwa tu, ni chombo, na kuletea tu kile ambacho Bwana Yesu amenituma. Bwana akasema hivi, mwanangu, nafahamu hayo yote uliyapitia. Nafahamu kama ni urembo uliufanya sana. Nafahamu kama ni kusuka ulisuka sana. Na ndio maana nakutuma ili upeleke neno hili kwa watu wangu, kawaambie hakuna atakayepenya mji mtakatifu mwanamke awaye yote ile. Hata kama ungekuwa mzuri kama malaika kutoka mbinguni, hata kama ungekuwa mweupe sana, hata kama ungekuwa mweusi na nywele za singa singa, hata kama ungekuwa kama bibi harusi, hautaupenya ule mji ikiwa unasuka nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni machukizo kwa Bwana mpendwa, ni machukizo kwa Bwana. Ikiwa unasikia sauti hii jioni ya leo, anza kutafakari ndani ya moyo wako, na Roho Mtakatifu aliye mwaminifu aseme na wewe. Nafahamu kuna mtu anasema anatubiria nini huyu, mbona tumesikia kwa watu wengi. Sikiliza, kusikia kwa watu wengi sio tatizo. Hata mimi nilisikia kwa watu wengi sana, nilisikia kwa watu wengi sana, ziko shuhuda nyingi nilizisikia, lakini niliendelea kufanya moyo wangu kuwa mgumu kama unavyofanya leo. Niliendelea kushupaza shingo yangu, lakini siku moja tu, sekunde moja tu, dakika moja tu, nilipokutana na mwanaume wa wanaume, niliacha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea neema mwanamke uliyeko mahali hapa, Mungu asikupite jioni ya leo. Na kuombea neema Bwana asikupite, maana haya unayoyasikia leo yatakufaa endapo utachukua hatua na kuacha kusuka nywele. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro 3. Kama kuna mtu amefika naomba asome.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba uishie hapo hapo baba. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kwa kusuka nywele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje.
Wakristo wengi, wanawake wengi, watu wengi wa nyakati hizi za mwisho wamekuwa wakipotosha maneno ya Mungu. Mbaya zaidi hata watumishi wa Mungu. Anakuambia ya kwamba Mungu anaangalia roho. Sikiliza, sikiliza, hiyo roho iko ndani ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anaweza basi aitoe roho yake aishikilie mkononi namna hii tuone. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anaweza kuitoa roho yake akaishikilia mkononi akaitenganisha na mwili alafu ikaendelea kuishi, basi unaweza ukaniambia Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho iko ndani ya mwili, na ndio maana huu mwili usipoutunza vizuri utaharibu hata hii roho iliyoko huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nikuambie jambo hili moja. Kila mmoja anafahamu ya kwamba kuku tetea huwa anataga. Bwana Yesu asifiwe. Kuku tetea huwa anataga. Sasa huyu kuku tetea akiwa katika kutaga, yale mayai yako ndani. Sasa itawezekana ikiwa kuku tetea labda amepigwa alafu akafa, inawezekana kwamba lile yai likatoka ikiwa kuku amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni hapana. Labda umchinje huyu kuku alafu baadaye utoe lile yai ndani. Lakini kuendelea kutaga yai likatoka ikiwa kuku huyu amekufa, haiwezekani. Ndivyo ilivyo kwa mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujidanganya ya kwamba Mungu anaangalia roho. Acha kujidanganya ya kwamba Mungu anaangalia roho. Ndio maana anasema kusiwe kujipamba kwa nje, yani kwa kuvalia mavazi na kusuka nywele na kuvaa hereni. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeokoka, ili Bwana aweze kuitumia vizuri roho yako, ni lazima mwili wako ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Bwana anaangalia roho, kwa nini usitembee uchi? Si anaangalia roho, lakini kwa nini unavaa mavazi? Unausitiri mwili. Sasa ikiwa unausitiri mwili, kwa nini uniambie Bwana anaangalia roho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachokuambia ni hiki. Mwanamke uliyepata neema ya kuwako hapa, acha kusuka nywele. Nimemthibitisha Bwana, nimemthibitisha Bwana kwa vinywa zaidi ya watu watatu, kwa vinywa zaidi ya watu watano. Nimewasikia waliopata neema ya kupelekwa mbinguni kuona mji mtakatifu. Hawakuona kule mwanamke aliyevaa hereni, hawakuona kule mwanamke aliyesuka nywele, hawakuona mwanamke mwenye mapambo ya aina yoyote ile. Hao wote wako kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hauamini, iko siku inakuja utayakumbuka haya masaa, utayakumbuka haya majira, utanikumbuka hata haya maneno ninayozungumza hapa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata yule tajiri alikuwa na kiburi hivyo hivyo kama wewe. Wakati anamuona Lazaro alimdharau sana, akafikiri ya kwamba Lazaro huyu ataniambia kitu gani, maskini wa kutupwa. Lakini ulipofika wakati Lazaro akafariki na tajiri akafariki, kila mmoja akapata sawasawa na matendo yake, kila mmoja akaenda sehemu aliyostahili. Lazaro akaenda mbinguni, akakaa kwenye kifua cha baba yake Ibrahimu, na yule tajiri akaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri anaanza kuteseka, anaungua moto, anafika mahali anasema, Lazaro, angalia basi, ingewezekana hata ukaichukua ncha ya kidole chako, kidole hiki kimoja, ukaichovya ncha ya kidole chako kwenye maji, ukaniwekea hapa niburudishe koo langu. Bwana Yesu asifiwe. Alimkumbuka Lazaro, alikumbuka nyakati zile ambazo Lazaro alikuwa anakaa chini ya meza yake akiokota makombo. Yale yote waliokuwa wanayazungumza aliyakumbuka. Sasa jaribu kufikiri, maji yanayochovya kwenye ncha ya kidole kama hiki yatakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hayatakusaidia chochote. Mpendwa, jehanamu ni mateso. Jehanamu ni mateso. Jehanamu ni mateso. Usitamani jehanamu, maana ni mateso. Nywele ni kitu kidogo sana. Ikiwa umeamua kuacha, ni kitu kidogo sana. Ni gharama ndogo ya muda mchache, lakini utapata uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu kuna watu wanatamani hata kunipiga mawe, lakini sikiliza, ikiwa Bwana ameniagiza kusema nitasema tu, sitasaza neno hata moja. Hata kama ungenipiga mawe sitakuwa wa kwanza kupigwa mawe, maana hata Yesu alipigwa mawe akatemewa na mate, lakini hakuacha kuyasema mapenzi ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake kusuka nywele ni dhambi. Sitapepesa jicho, sitakwambia suka nywele ya mkono, sitakwambia sijui suka kwa kutumia uzi, sio dhambi. Sikiliza, ninachofahamu alichoniambia Mungu, kusuka nywele ni dhambi. Haijalishi ni mabutu, haijalishi ni twende kilioni, haijalishi ni dredi, haijalishi ni nywele ya aina yoyote ile, kusuka nywele ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua maamuzi ya kukata hizo nywele leo, hazina thamani kuliko roho yako. Hazina thamani kuliko roho yako. Nakwambia hivi, sijapata tu neema ya kutengeneza hata picha ambayo nimetengeneza nywele tu za asili. Ungeona nywele zilikuwa zinafika humu na ni natural, haina dawa yoyote ile, ni nyeusi hivi, lakini sikuionea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sikuionea huruma ile nywele, kwa sababu nywele na Mungu wangu ni afadhali nikose nywele nimpate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wanawake siku za leo wanasuka nywele za rangi. Mtu anasuka nywele nyekundu, anasuka nywele za njano, anasuka nywele za kijani, anatengeneza bendera ya Tanzania kichwani mwake. Sikiliza, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba we mwanamke unaisuka nywele, haijalishi ni za rangi, haijalishi ni kahawia, haijalishi ni browni, haijalishi ni ya njano, ni machukizo kwa Bwana. Acha kusuka nywele bila aibu. Nyakati za leo watu wanasema ni utandawazi, ni utandawazi. Unakuta ni bibi wa miaka 70, bibi kabisa, bibi amesuka nywele inaning'inia huku matakoni. Unataka kitu gani wewe mwanadamu? Bibi mtu mzima, mwanamke mtu mzima, unasuka nywele mpaka inaning'inia matakoni, unataka nini? Unataka kitu gani? Utandawazi, utandawazi wa aina gani? Sikiliza nikwambie, habari za utandawazi, sayansi na teknolojia ni mpango wa shetani kuwapeleka wengi kuzimu. Ni mpango wa shetani kuwapeleka wengi kuzimu. Na shetani atawanasa wengi kwa kusema ni utandawazi, kwa kusema ni science na teknolojia. Sikiliza, kama kuna science duniani, kama kuna mwanasayansi duniani basi ni Yesu. Nasema kama kuna mwanasayansi duniani, mwanaume wa wanaume ni mwanasayansi kupita wanasayansi wote. Unasema unaongea kitu gani? Wakati fulani Bwana Yesu anatembea juu ya maji, ila ni sayansi ya hali ya juu. Nani anaweza leo kutembea juu ya maji? Naomba uniletee mwanasayansi mmoja ambaye anaweza kutembea juu ya maji. Lakini Yesu alitembea juu ya maji. Huyo ndiye mwanasayansi ninayemfahamu. Lakini wewe unayeniletea sayansi za kishamba za kumkosea Mungu, sikiliza, wewe na hiyo sayansi yako, wewe na hayo mapepo yako, wewe na hayo majini yako, wote ile siku makao yenu ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haijalishi ulifanya mangapi duniani, haijalishi. Nasikia Roho Mungu ananiambia wako watu wanajifariji ya kwamba mbona ni watumishi wa Mungu. Sikiliza, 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 sikiliza. Ni kweli kabisa utakuwa mtumishi wa Mungu, utahubiri kwa miaka mingi na wengi wataokolewa kabisa, utakemea mapepo na mapepo yatatoka. Lakini Bwana anasema si kila aniitaye Bwana Bwana atauona ufalme wa mbinguni. Unaweza ukaita Bwana na bado ukaenda kuzimu. Mpendwa, sikiliza, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mama mchungaji, utumishi wako utamfaa Bwana ikiwa utaenenda katika kanuni za Bwana. Utumishi wako utamfaa Bwana ikiwa utatembea katika mapenzi ya Bwana. Ndivyo ilivyo. Na hata kama ungekataa, Bwana amekwisha gonga muhuri maneno haya. Kama ni maneno ya kinywa changu, kama ninanena maneno yatokayo katika kinywa changu matupu yasiyokuwa na Mungu ndani, basi Bwana yuko mahali hapa atalithibitisha neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kukuambia, sijajileta hapa, nimeletwa na Bwana. Sijajisimamisha hapa, nimesimamishwa na Bwana. Kusudi la Bwana ndio limenileta hapa. Hata mimi ningetamani wakati huu ningekuwa na familia yangu nimepumzika, ningekuwa nimestarehe, lakini Bwana akanituma, na atakaponituma siwezi kukataa. Maana nilisema, Baba, popote utakaponituma mimi nitakwenda, maana mimi ni chombo tu, mimi ni kama sahani, yaweza kupakuliwa ugali leo, kesho ikapakuliwa ubwabwa, yaweza kupakuliwa ndizi, na hata kesho ikapakuliwa pilau. Kwa hiyo Bwana atakaponituma kokote ninaenda, na wala sitapepesa jicho. Lazima nitasema yale ambayo Bwana amenituma. Nitasema yale ambayo Bwana amenituma. Bwana amenituma nikwambie mwanamke, kupaka piko nywele zako ni dhambi. Haijalishi una nywele za browni, haijalishi una nywele nyekundu, haijalishi una nywele za aina gani, kupaka nywele zako piko ni dhambi mbele za Bwana. Ninanena tu kile ambacho Bwana amenituma. Haijalishi umenyoa. Ni kweli unaweza ukawa umenyoa kabisa, tena mtindo mzuri ambao unampendeza Mungu, lakini ikiwa umepaka piko, hauipenyi mbingu. Hauipenyi mbingu. Kuzimu ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema mbona masharti yamekuwa mengi? Sikiliza, watu waliowahi kwenda kwa waganga wanaweza wakalifahamu hili. Kwa waganga kuna masharti mengi mno. Yuko mtu anaenda kwa mganga, anatafuta pesa, anapata pesa, alafu kitanda kile pale anaambiwa usilale kitandani, lala chini. Kuna sharti gumu kuliko hilo. Umepata nyumba, umejenga nyumba, unaambiwa usilale ndani ya nyumba, lala nje. Sharti la kupaka piko na kunyoa nywele linaweza likawa gumu leo. Ikiwa kuna mwanamke mmoja anatamani kuipata mbingu, hiyo sharti sio gumu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hiyo sio sheria. Yaani ukifanya kwa sheria ni afadhali usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kwa kujitahidi mbele za Mungu, tunaenda kwa mioyo ya kupenda. Ikiwa umemsikia Bwana kweli amesema na wewe, utapata wepesi mno wa kuyafanya haya, na wala hautapata ugumu ndani ya moyo wako. Yatarahisishwa sana haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia, mwanamke yeyote anayebadilisha ngozi yake, mwanamke yeyote anayejichubua, mwanamke yeyote anayepaka vipodozi, mafuta makali, anayechubua ngozi yake, makao yake ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni mweusi kiasi gani, Bwana anapendezwa na weusi wako hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuumba mweusi, alifahamu ya kwamba weupe wapo na akakuumba mweusi. Kwa hiyo Bwana anatamani ubaki na weusi wako kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa ananiambia hivi, mimi nitamtwaa mwanamke ambaye nitamkuta katika uhalisia wake, mwanamke ambaye hajajibadilisha ngozi yake. Kama ni mweusi basi nimkute akiwa mweusi kama alivyotoka katika tumbo la mama yake. Kama ni mweupe nimkute na weupe wake. Asiseme nimefubaa nijiongezee weupe. Asiseme ni mweusi nijipake mafuta nitakate kidogo. Sikiliza, weusi wako Bwana anaupenda na anautaka hivyo hivyo. Mwanamke yeyote anayejichubua hata upenya mji mtakatifu Yerusalemu. Na maneno haya si maneno yatokayo katika kinywa changu. Kama hauamini, fuatilia. Hata watumishi waliopata neema ya kupelekwa mbinguni na kusema, watakwambia ushuhuda huu. Hakuna mwanamke anayebadilisha ngozi yake atakayopenya ule mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Soma Kutoka 21. Kutoka 21 mstari wa 5.
Kutoka 21 mstari wa 5, nitaanza kusoma wa 5 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru. Ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa uma, ndipo atamtumikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia kitu kingine. Habari hizi ni habari zinazohusiana na watumwa. Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka ya kwamba ikiwa mtu huyu ameridhia kuwa mtumwa kabisa kabisa, na akasema ya kwamba mimi nampenda mke wangu, nawapenda na watoto wangu, sitaki kutoka katika malango ya bwana wangu, basi yule bwana wake atamuita, atachukua sikio lake, atalitoboa kwa uma. Atakapolitoboa lile sikio kwa uma, basi atakuwa mtumwa wa kudumu, ataendelea kumtumikia yule bwana milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akawa ananiambia hivi, yeyote anayetoga sikio lake ni mtumwa, yeyote anayetia hereni katika sikio lake ni mtumwa, na mtumwa hana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Haijalishi umetumika kwa muda gani, haijalishi umefanya kazi kwa muda gani kwa huyo bwana wako, lakini mtumwa hana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Mtumwa hawezi kuwa mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mfano huu. Wako watu wengi hapa nafahamu, wana mabinti wa kazi majumbani mwao, wana vijana wa kazi majumbani mwao, wengine wanawachungia ng'ombe, wanawachungia mbuzi, wengine wanafanya kazi nyingine zozote zile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ni watumwa ambao wako katika malango yetu. Je, pamoja na kwamba yule mtu amekuchungia ng'ombe, akakuzalishia ng'ombe nyingi, lakini anaweza akawa mrithi wa ng'ombe zako? Ni kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Atachunga, utamlipa mshahara wake, itakapofika muda wa kutoka atatoka, watarithi wengine. Mwanamke yeyote anayetoga sikio lake, mwanamke yeyote anayetia hereni katika masikio yake, huyo ni mtumwa, na mtumwa hana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Mtumwa hawezi kuwa mrithi katika ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Mwanamke, vua hereni katika masikio yako, maana huo ni utumwa. Umejiwekea alama ya utumwa kwenye masikio yako. Si mimi ninayesema, bali ni Bwana. Hata mimi masikio yangu nilikuwa nimeyatoga mpaka yameziba. Nilikuwa navaa hereni za kila namna, umeona kwenye picha. Nilikuwa navaa hereni za kumechisha hata na nguo. Nilikuwa na hereni nyeusi, nyeupe. Nilikuwa na hereni za gold, nilikuwa na nyekundu. Hereni za kila rangi nilikuwa nazo. Lakini baada ya kulitambua hili, sikuona sababu ya kuendelea kubaki nazo, nilizichoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtumwa atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Hakuna mtumwa atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Mungu anamwambia Musa katika kile kitabu cha Kutoka 33:1, wana wa Israeli wamejichafua, wana wa Israeli wameniasi, wana wa Israeli wameiacha sheria yangu mimi Mungu. Basi Musa waambie hao wana wa Israeli wavue pete za masikio yao, waambie wanawake na watoto zao, waambie wanawake na mabinti zao wavue pete za masikio yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zile pete ziliwafanya wana wa Israeli wamkosee Mungu. Mungu ananena na Musa katika kinywa cha Musa, anamwambia Musa, uambie wanawake hao wavue hizo pete za masikio. Unaweza ukajiuliza kwa nini pete za masikio wavue? Maana ile ni miungu migeni. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayevaa hereni, yeyote anayevaa cheni, yeyote anayevaa vikuku katika miguu yake anaabudu miungu migeni, ana Mungu anayemtumikia. Hata kama unaingia katika msikiti, hata kama unaingia kanisani, hata kama unaingia kwenye madhabahu yoyote ile, lakini bado una Mungu mgeni katika mwili wako. Bwana anakutaka jioni ya leo uondoe huo Mungu mgeni katika mwili wako, maana anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na yeyote atakayeharibu miili hiyo nami nitamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Injili hii ni injili kavu. Injili hii ni injili kavu. Ni injili kavu isiyochanganywa na maji. Ni injili kavu isiyochanganywa na maji. Enyi watoto wachanga, yatamanini maziwa ya asili yasiyogoshiwa. Maziwa yasiyogoshiwa, maziwa yasiyogoshiwa, maziwa yasiyochanganywa na maji. Tamani neno la Mungu lisilochanganywa, tamani neno la Mungu lisilo na mchanganyiko, tamani neno lisilo na makando kando, tamani neno lisilokutia moyo kwa habari ya kumtenda Mungu dhambi. Watu wengi wanatamani injili za faraja, wanatamani injili za kutiwa moyo. Sikia mpendwa, siwezi kukutia moyo wakati naona kabisa ya kwamba hauko sawa. Lazima nikwambie ule ukweli tu. Siwezi nikakutia moyo kwamba utafika mbinguni kwa neema. Sikiliza, ni kweli tunafika kwa neema, lakini neema ndio hii imefunuliwa kwako. Neema ndio hii imekuja kwako mkazi wa Chebitoke. Neema ndio hii imekuja kwako mwanamke. Neema ndio hii imekuja kwako binti. Imekuja kwako ewe mtoto wa kike. Neema hii hapa iko malangoni kwako. Isikie neema hii leo ikakuokoe. Usiseme tutafika kwa neema. Sikiliza, unatamani neema ya aina gani? Ikiwa watumishi wa Mungu wanatumwa kwako wazungumze na wewe na hautaki kusikia. Anasema nimetuma watumishi wangu manabii, nimetoka asubuhi na mapema nikawatuma, lakini bado hamkuwasikia. Wanatumwa. Nafahamu katikati ya kusanyiko hili wako watu si mara ya kwanza kusikia neno hili. Wako wengine hata waliwahi kufatwa kabisa kuambiwa, lakini hawakutaka kusikia. Bwana ananituma tena leo nikwambie mkazi wa Chebitoke, nikwambie mwanamke uliyeko mahali kokote duniani unayenisikia, uliyeko mkoa wote Tanzania, huko Arusha, huko Dodoma, huko Dar es Salaam, huko mahali kokote, sikia neno hili ambalo Bwana anasema na wewe jioni ya leo. Hakuna mwanamke anayevaa hereni, hakuna mwanamke anayepaka wanja, hakuna mwanamke anayevaa vikuku, hakuna mwanamke anayepaka lipstiki, hakuna mwanamke anayesuka rasta, anayevaa weaving, anayesuka nywele, anayesuka dread atakayepenya mbingu. Hayupo, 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 hayupo. Haijalishi, haijalishi una cheo gani, haijalishi una cheo gani. Sikiliza, watu wengi wamekuwa wakijitumainisha kwa vyeo walivyo navyo. Sikiliza, kuwa mchungaji si tiketi ya kupeleka mbinguni. Kuwa askofu si tiketi ya kukanyaga mji mtakatifu. Mtumishi mmoja wa Mungu akapata neema ya kuoneshwa. Akaoneshwa wachungaji wengi wako kuzimu, akaoneshwa maaskofu wengi wako kuzimu. Akauliza, Bwana, kwa nini hao walikuwa ni watumishi wako, walikuwa wanaifanya kazi yako, lakini leo nawaona kuzimu hapa? Bwana anamwambia, ni kweli kabisa walikuwa watumishi wangu, lakini wengine hawakutaka kuihubiri kweli, wengine walihubiriwa hawakutaka kubadilika, hawakutaka kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakutaka jioni ya leo ugeuke. Bwana anakutaka jioni ya leo ubadilike. Bwana anakutaka jioni ya leo uache uovu, uache kupaka wanja, uache kupaka lipstiki, uache kusuka nywele zako. Bwana anakutaka uache. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yeremia 4. Yeremia 4:30. 4:30 Yeremia anasema, jambo la ajabu la kuchukiza,
Yeremia 4, neno la Mungu linasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
na wewe utakapotekwa utafanyeje?
Japo jivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi mekundu,
japo jipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni,
japo jitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure,
unajifanya kuwa mzuri bure.
unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Unajifanya kuwa mzuri bure tu. Asante mtumishi wa Mungu. Wewe ujapotekwa utafanya nini? Ujapojipamba ukavaa mavazi mekundu, ujapojipaka wanja machoni pako, Tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeyote ambaye anapaka wanja ametekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kumbe unaweza ukaona mtu ukifikiri ni mtu, kumbe si mtu. Si neno linasema hujapotekwa utafanya nini? Hujapotekwa utafanya nini? Ujapojipaka wanja katika macho yako, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Unaweza ukasema ni kujipamba tu, najipamba kidogo tu. Sikiliza, Bwana alivyokuumba hivyo hivyo, anapendezwa na uhalisia wako. Hataki ujipambe kwa namna yoyote ile, na ndio maana akakuumba hivyo. Kwani Mungu angeshindwa kukuumba ukiwa umepakwa wanja? Kwa nini alikuumba hivyo? Kwa nini asingekutoa katika tumbo la mama yako umesuka nywele? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo, siku za leo, Wakristo wa leo, makanisa ya leo, tembelea makanisa mengi, angalia wanaoanguka mapepo asilimia kubwa ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Leo umeanguka pepo, umeombewa. Kesho umeanguka pepo, umeombewa. Kesho kutwa umeanguka pepo, umeombewa. Kesho tena umeanguka pepo, umeombewa. Hilo pepo ni pepo la aina gani lisilosikia moto likateketea? Sikiliza, pepo hawezi kuachana na wewe kwa sababu umebeba bidhaa zake, kwa sababu umebeba vitu vyake, hawezi akakuacha. Yale ni maagano umebeba. Umefunga agano na mapepo katika hereni zako hizo. Umefunga agano na mapepo katika vikuku vyako. Umefunga agano na mapepo katika nyanja unazojipaka. Umefunga agano na mapepo katika rasta ulizofunga katika kichwa chako. Pepo hawezi kutoka, maana pale ni katika nyumba yake. Atatoka aende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe umejenga nyumba, umejenga nyumba ili uishi. Je, utatoka kwenye nyumba yako uende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kama unaombewa, mapepo yanalipuka, yanatoka, yanakaa pembeni tu kidogo, lakini yanasubiri. Baadaye tena yatarudi, na yanaporudi kama yalikuwa mawili hayarudi mawili tena. Yanasema hivi, yanaongezeka mengine yenye nguvu mawili, yanakuja tena yanakaa ndani yako. Kesho ukija kuombewa ulikuwa na mapepo mawili, leo kesho una manne. Kesho kutwa una 6. Kesho kutwa una 20. Unakuwa sio mtu tena, ni pepo. Ukitembea hivi watu wanadhani ni mwanadamu, lakini kumbe ni pepo. Amejaa pepo mwili mzima, toka utosini mpaka kwenye unyayo wa mguu, amejaa pepo. Na wengine wanaona kutoka sikio mara moja haitoshi, anaongeza tobo la pili, anaongeza tobo la tatu. Anaona kutoka sikio peke yake haitoshi, anatoga na pua. Mwingine anatoga na ulimi. Wewe ni pepo wa aina gani wewe? Unatoga mpaka ulimi. Unataka kufanya kitu gani wewe? Mungu anapotazama anahuzunika sana. Maana anasema tazama nilimuumba mtu akiwa hana hivyo vitu, akiwa hana hizo madhabahu, imekuwaje? Mungu akikutazama anatoa machozi. Lakini wewe unasema najipamba, najiremba. Unajiremba ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya zaidi kwenye hii dunia ya utandawazi wa shetani, nyakati za leo, si watoto wadogo tena, si mabinti, si wamama wa makamo, hata wazee. Unakuta mzee kabisa na mkongojo, ametoka masikio mara tatu, ametoka na pua yake, ametoka na ulimi. Kahaba mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, vitu vyote hivyo ni bidhaa za Yezebeli, na Yezebeli ni mama wa makahaba. Utajiuliza unaongea kitu gani? Ndivyo ilivyo. Yezebeli ni mama wa makahaba. Hereni ni bidhaa ya Yezebeli, rasta ni bidhaa ya Yezebeli, vikuku ni bidhaa ya Yezebeli, na Yezebeli ni mama wa makahaba. Bwana anakutaka jioni ya leo, wache, wache, wache kuambatana na bidhaa za Yezebeli.
Mwanamke atakayepenya mbingu ni yule tu aliye katika asili yake. Siku Yesu anarudi akukute ukiwa kama ulivyozaliwa. Akukute kama ulivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawa ananiambia, tazama mtoto mchanga anapotoka katika tumbo la mama yake. Je, huwa ana hereni katika masikio yake? Je, huwa amepaka wanja? Je, huwa amesuka nywele zake? Je, mtoto huyu anakuwa amevaa vikuku? Je, mtoto huyu anakuwa amepaka lipstiki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema hivi, mwanamke atakayepenya mji mtakatifu ni yule atakayebaki katika uasilia wake. Bwana anataka uwe natural. Kama alivyokuumba akukute hivyo hivyo. Kama ulivyotoka katika tumbo la mama yako, ingali mweusi, ingali mweupe, ingali hauna hereni, ingali hauna vikuku, ingali haujasuka nywele zako, mpaka Yesu anarudi akukute hivyo ulivyo. Yesu mwema. Saidia wamama wa kitongoji hiki kuelewa. Tusaidie wanawake wa ulimwengu huu kuelewa. Maana shetani amekamata fikra za wanawake. Amekamata mioyo ya wanawake. Mungu wa dunia hii amekamata mioyo yao. Hawataki kuelewa. Yesu tusaidie, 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 tusaidie. Mwanamke anapomzaa mtoto huwa anamtazama. Wako wanawake mahali hapa wamezaa watoto. Wakati anatoka tumboni mwako unamuona akiwa natural. Hana hereni, hana vikuko, hana lipstiki, hana wanja, hajasuka nywele zake, hajajipamba pambo la aina yoyote. Bwana anatutaka tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia kitabu cha Mwanzo 35:1. Mwanzo 35:1. Mungu anaongea na Yakobo pale. Anamwambia jambo. Anaongea na Yakobo, anamwambia jambo. Kama ambavyo Bwana anazungumza na mtu jioni ya leo. Mwanzo 35:1. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutoa ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Niko kwenye mstari wa pili. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote walio pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Bwana anazungumza na mtu jioni ya leo. Wewe ambaye unamtaka Bwana jioni ya leo, wewe mwanamke ambaye unamtaka Bwana jioni ya leo, wewe ambaye Bwana amekukusudia jioni ya leo, ondoa miungu migeni katika mwili wako, ondoa miungu migeni katika mwili wako, ondoa vikuku kwenye mwili wako, ondoa hereni kwenye mwili wako, ondoa nywele za bandia, ondoa hereni, ondoa pete za masikio, ondoa miungu migeni katika mwili wako, ili upate kumjengea Bwana madhabahu. Madhabahu ni huo mwili wako. Ondoa hiyo miungu. Ikiwa unamtaka Bwana akae ndani yako, hiyo miungu isikae kwako. Hiyo miungu isikae kwako. Bwana anakutaka jioni ya leo uondoe hiyo miungu kwenye mwili wako, maana huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ufunuo 21:8 anasema hivi, bali waongo na wasioamini na wachukizao na wazinzi na waabudu sanamu, makao yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hizo hereni zimekuwa ni sanamu katika mwili wako. Oh, hizo dhahabu unazojitia katika shingo yako zimekuwa ni sanamu kwako. Hizo nywele za bandia zimekuwa ni sanamu kwako. Hivyo vikuku vimekuwa ni sanamu kwako. Wote Wanaoabudu sanamu makao yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mungu awabariki sana. Ikiwa katikati yetu kuna mtu anasema, jioni ya leo nimemsikia Bwana na nimetambua kabisa ya kwamba sina.